Bado hujasubscribe kwenye akaunti ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na ushike alama ya kengele kila ninapopost unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike kuna dole gumba kama hili la kwangu ambao unaliona, na usisahau kucomment katika comment section kuleta mrejesho na kutoa maoni yako kuhusu vipindi vyangu mbalimbali. Mimi katika vipindi vyangu nazungumzia afya, nazungumzia malimbwata, nazungumzia mahusiano na nazungumzia kila kitu pande zote, wanaume pamoja na wanawake. Leo nimekuja na mada yangu ambayo inahusu jinsi ya kutoa michirizi na jinsi wale wenye matatizo ambayo yanahusu michirizi ambayo utaitoa kwa haraka kwa njia nyepesi na salama na isiyo na madhara yoyote yale. Jinsi unavyotakiwa kufanya, tafuta dawa ya mswaki kama hii ya kwangu. Hii ni dawa ya mswaki ambayo mimi nitafundishia, lakini wewe unaweza ukatafuta Colgate. Kama utakuwa na Colgate, tafuta hata Colgate. Mimi natumia hii. Tafuta ndimu yoyote, sio limao, nimesema ndimu, tafuta ndimu. Hakikisha unatafuta kahawa. Kahawa haijalishi kahawa ya aina gani, ile unaweza kutumia kahawa yoyote ile ambayo wewe unahisi inafaa kutumia. Tafuta mafuta. Unaweza, kwa mimi natumia mafuta ya nazi, lakini ni vizuri zaidi ukatafuta mafuta yanaitwa vitamin E. Ukiyapata mafuta ya vitamin E ni mazuri zaidi, lakini kama hauna mafuta ya vitamin E unaweza ukatumia mafuta ya nazi au unaweza ukatumia mafuta ya olive oil. Jinsi ya kutengeneza: pima dawa yako ya mswaki katika kikopo ambacho unataka kutengenezea dawa yako au kinga yako kuhusu kutoa michirizi ambayo inakusumbua. Hii ni dawa mswaki ambayo nimeipata, ni kijiko kimoja ambacho nitatumia kwa ajili ya kufanya dawa yetu ifanye kazi vizuri. Weka katika kikopo ambacho utakuwa unatengenezea dawa yako, ambayo ndio itakuwa ndio sehemu salama ya kutengenezea dawa yako, na hakikisha kiwe kikopo kizuri na kikopo salama. Pima ndimu yako kijiko kimoja ambacho umepimia dawa mswaki wako. Hiki ni kijiko ambacho nimekipata katika ndimu ambayo nitaitumia katika dawa yangu. Changanya vizuri ndimu yako pamoja na dawa yako katika kikopo chako, hakikisha inachanganyika vizuri. Maliza hata dakika 5 kwa ajili ya kuchanganya ndimu pamoja na dawa ya mswaki ichanganyike vizuri kabisa. Mchanganyiko wangu umekuwa hivi kama mnavyoona. Huu ni mchanganyiko wa dawa ya mswaki pamoja na ndimu. Pima kijiko kimoja cha kahawa ambayo wewe utaitumia. Tumia kahawa ya aina yoyote ile ambayo wewe utaitumia. Mimi kwa kweli, kwa vile sina kahawa ya kawaida, natumia kahawa yangu ambayo naitumia kila siku kwa ajili ya kutolea michirizi. Hii ndo kahawa ambayo naipima pia kwenye kijiko changu ambacho hiko kijiko nimekiweka masusan kwa ajili ya kutengenezea somo langu. Weka kahawa yako katika mchanganyiko wako wa ndimu pamoja na dawa mswaki na uanze kuchanganya vizuri, yani uvuruge kahawa pamoja na dawa ya mswaki yako. Vuruga mpaka pale utaona pale umejiridhisha kama mvurugiko wako umefaa kupaka, umelainika vizuri na kahawa yako imelainika vizuri. Vuruga zaidi. Tumia dakika 1 au dakika 2 kwa ajili ya kuvuruga mvurugiko wako kupata mchanganyiko ambao wewe unahisi utakuwa mlaini na unakuwa salama kwa ajili ya afya yako. Mchanganyiko wangu nilopata ni huu hapa. Huu ndio mchanganyiko ambao nimepata baada ya kuchanganya kahawa, dawa ya mswaki pamoja na ndimu.
Kitu kinachofuata, kama una mafuta ya vitamin E vile vidonge, tumia vidonge vitatu kuweka katika mchanganyiko wako. Na kama hauna mafuta ya vitamin E, tafuta mafuta ambayo ni ya nazi nyumbani kwako au mafuta ya olive oil. Pima usawa wa kijiko ambao unautumia katika kipimo chako. Yaani kama ulipima vijiko vitatu, basi tumia vijiko vitatu kwa ajili ya kila kitu. Kahawa vijiko vitatu, kila kitu vijiko vitatu. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kupata balance ya mchanganyiko wako, isizidi wala isipungue. Hii ni asali ambayo hii ni mafuta ya nazi ambayo nitatumia kuchanganyia dawa yangu. Ninamimina katika mchanganyiko wangu na nitaanza kuvuruga kuhakikisha kama mvurugiko wangu unakaa vizuri na unalainika. Changanya vizuri kabisa, hakikisha hata yale mafuta ambayo umeyaweka katika mchanganyiko wako hayaonekani kabisa, yani yamezibwa na mtu hajui kama mchanganyiko wako ni mchanganyiko wa kitu gani. Changanya vizuri kabisa, maliza hata dakika 5 au dakika 10 kwa ajili ya kuchanganya dawa yako na utumie. Mchanganyiko wangu umekamilika sasa. Huu ndio mchanganyiko ambao nimeupata baada ya kuchanganya vitu vyote vinne. Jinsi ya kutumia sasa, paka eneo la michirizi ambalo linakusumbua. Mfano, eneo ambalo linakusumbua kwenye michirizi yako ni mkononi, unapaka vizuri, unaiacha kwa muda wa dakika 30 au hata lisaa iweze kukauka vizuri, na haitakauka sana, itakuwa kawaida kwa sababu itakuwa ina vitamin E, au kwa wale ambao wametumia mafuta itakuwa ina mafuta. Kwa hiyo ukimaliza dakika 30 au dakika 45 au lisaa, nenda kanawe na maji ya baridi vizuri na ujisafishe vizuri kwa ajili ya siku nyingine. Hakikisha unahifadhi mchanganyiko wako katika friji na hakikisha hautumii kwa muda wa wiki, tumia kwa muda wa siku 3 au siku 2 na utengeneze nyingine tena. Na ukiwa unahifadhi, hifadhi katika friji, sio katika freezer ikaganda. Hifadhi katika sehemu ambayo itapata baridi na kuweza kuiacha isije ikaharibika. Hivyo basi hapo nimemaliza kuhusu dawa yangu ya kutengeneza ya kutoa michirizi na wale wanaosumbuliwa na aina yote ya michirizi kwa njia salama na ambayo haina madhara yoyote. Subscribe katika YouTube channel yangu ya Cute Flora, hapo kwa neno imeandikwa subscribe na ushika alama ya kengele. Kila ninapopost video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike kwenye dole gumba kama la kwangu hili dole gumba. Usisahau kucomment kwenye comment section na usisahau kutoa mrejesho.